Ambayo yanaleta kimsingi wadau wote wanaohusika katika sekta nzima ya magari au sema usafirishaji, lakini pia vile vile yakijumuisha na huduma shirikishi. Ni maonyesho ya kipekee kabisa katika nchi yetu ya Tanzania. Yanafanyika kila mwaka mwezi wa 10. Yanachukua muda wa siku 3 mfululizo kuanzia Ijumaa hadi Jumapili. Maonyesho ambayo kwa bahati nzuri huwa yanakuwa na kiingilio. Mwaka huu yatakuwa ni maonyesho ambayo yanaingia kwa mwaka wa 9 sasa mfululizo, tukiwa tukiyatumia kama maandalizi ya kuelekea kwenye shamra shamra za miaka 10 hapo mwakani panapo majaliwa. Autofest, maonyesho ambayo yanaleta wadau wa magari, lakini tunapotaka sisi kufanya au tunafanya kila siku ni kwamba tunaleta wadau wanaoshughulika na utengenezaji whether wa body parts au spare parts wanaouza za magari au kama wanatoa garage service za magari. Lakini pia hatuishii hapo tu, tunapenda pia kushirikisha na huduma shirikishi, nikimaanisha kwamba kama watu wanatoa swala la security au usalama upande wa magari, ukizungumzia swala zima la huduma za bima au huduma za kifedha. Sasa hivi pia kama mnaweza mkafahamu, taasisi za fedha nyingi sana zimeweza kuja na bidhaa, tuseme product mbalimbali, jinsi gani ya kuwawezesha Watanzania kuweza kumiliki magari mapya kabisa kwa gharama nafuu na kwa malipo ya polepole kutokana na mtu kipato chake kinapokuwa kinamruhusu. Lakini sisi tunapenda kwamba mtu anapoingia katika maonyesho, anapoingia na anapotoka awe tofauti. Lakini awe tofauti kivipi? Tumelenga hasa upande mkuu, upande wa elimu, tukiwa na imani kwamba watu wengi upande wa utunzaji wa magari na jinsi gani ya kuweza kuyatumia kwa muda mrefu wanakuwa hawafahamu kutokana na kwamba elimu wao inawapiga chenga au la, wengi hawafahamu tu kiujumla jinsi gani ya kuweza kutunza vyombo vyao vya moto. Kwa hiyo licha ya kwamba inaita wadau hawa pamoja, lazima mkafahamu pia kutokana na azma ya serikali kuelekea katika Tanzania ya viwanda, kumeanza kujitokeza wawekezaji ambao pia wamekuwa na mwelekeo wa kuanzisha assembly plants, ni kwamba kuweza kutengeneza magari hapa hapa nchini. Kwa hiyo tukiwa tuna imani kwamba maonyesho haya pia yapo katika wakati mwafaka, kwani Watanzania wanaweza wakaja na kujionea vitu gani vinatengenezwa hapa hapa nchini, na kama ni teknolojia mpya ambazo zimetoka kama ni nje, je, zina manufaa gani kwa matumizi yao na kwa hapa nchini yanasaidia kwa kiasi gani, wale watakapofika waweze kujifunza. Kwa hatuishii kwenye ajira za magari tu kama kawaida, pia tunapenda kuchukua jeshi la polisi wanapo kama hivi tumetoka kumaliza wiki yao kwa usalama barabarani, wanakuja nao wanatoa elimu mbalimbali. Ndugu zetu wa NIT ambao wanaenda sambamba na kauli mbiu yetu, ambao wao wana kozi maalum ya defensive driving. Kauli mbiu yetu ya mwaka huu inasema defensive driving is key to road safety. Kwa Kiswahili labda useme kwamba kuendesha kwa kujihami ndio ufunguo wa usalama barabarani. Mgeni rasmi ambaye tunamtarajia katika maonyesho haya siku ya Jumamosi na kufunguliwa rasmi ni Mheshimiwa Charles Mwijage ambaye ni waziri wa viwanda, biashara na uwekezaji. Atafungulia rasmi Jumamosi mchana katika viwanja vya Biafra hapa Kinondoni, na itakuwa na hitimisho siku ya Jumapili jioni, kutokana na kwamba kuna michezo ambayo inaendelea kufanyika. Sasa kama nilivyosema, ni tamasha, linakuwa lina tamasha na maonyesho yote yamechanganyika pamoja, ni muda wa weekend. Kwa hiyo kuna biashara ambayo inakuwa inafanyika upande wa maonyesho, kuna VIP lounge ambayo tunasema kwamba kutenga kwa ajili ya tuseme kwamba sio wateja maalum, lakini wafanya biashara kuweza kukaa wakabadilishana mawazo wakaongea ya kwao. Lakini kuna uwanja pia mkubwa tu kwa ajili ya michezo, michezo ya magari, michezo ya pikipiki. Kama Ijumaa itaanza na Con Challenge, alafu pia watafanya warm up, lakini Jumamosi kuna qualify labda na finals upande wa Jumapili. Kwa ni maonyesho ambayo kwa kiujumla tunaposema siku tatu, ni siku tatu ambazo hazina mapumziko. Kwamba utakapoingia weza unaelimika, unaangalia bidhaa, unajifunza, kama unaweka oda zako za bidhaa kununua, utakapoweza kufanya, kama unafanya booking zako za garage, una maswali yako, ni sehemu ya kufika. Kama una watoto wanataka sehemu yao ya kucheza nao, watakuwa na sehemu zao na michezo yao mbalimbali, na wana mashindano yao pia ya watoto kama watoto vile vile. Na kama unataka sehemu ya kwenda kurelax peke yako na washikaji zako muweze kupumzika, basi kuna VIP mkadiscuss mambo yenu.
Lakini upande wa chakula nao pia nao na mashamshami yake, vyakula vya aina mbalimbali na michezo itakuwepo.
Muda ni kitu muhimu sana kwenye maisha ya kila mwanadamu. Najua foleni za ufanyaji malipo ya ada za shule zinakuchosha. Mfumo wa kisasa wa Ada Lipa unailetea idara ya elimu uwezo wa kupokea malipo moja kwa moja kutoka kwenye simu ya mkononi. Lipa ada popote ulipo. Foleni sasa basi. Tupigie simu kupitia 0754 869 302 kuunganisha shule yako sasa.